Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na kocha mpya wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo tumeweza kushuhudia katika siku za karibuni kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kiliweza kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha mkuu hapa tukienda kumwongelea Didier Gomes Da Rosa, ambapo kocha huyo kwa upande mwingine aliweza kuingia mkataba na kikosi cha Simba Sports Club, lakini katika mkataba huo aliweza kusaini kwamba iwapo atashindwa kuipeleka Simba katika hatua ya makundi ya kombe lile la klabu bingwa barani Afrika, basi atavunjiwa mkataba. Na ndio hivyo Simba wakaamua kuzingatia kipengele cha mkataba na kuvunja mkataba na kocha Didier Gomes Da Rosa. Kwa moja nyingine, basi kikosi cha Simba kwa sasa kipo katika wakati mgumu wa kumtafuta kocha mpya ambaye ataweza kuwanoa wachezaji wa Simba Sports Club. Ukiangalia kocha Didier Gomes Da Rosa alikosa mbinu mbadala. Ukiangalia msimu uliopita, basi tunaweza kusema kwamba kocha Didier Gomes Da Rosa alibebwa na wachezaji Chama pamoja na Miquissone baada ya wachezaji hao kuuzwa ndani ya kikosi cha timu ya soka Simba. Mpaka sasa Simba haijafanya vizuri kama ilivyokuwa msimu uliopita. Kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia kikosi cha Simba kiliweza kumkabidhi majukumu kocha Thierry Hitimana ambaye alikuwa kocha msaidizi wa kocha Didier Gomes Da Rosa, lakini kwa upande mwingine ifahamike Thierry Hitimana ameshindwa kukiongoza kikosi hiko kwa sababu ukiangalia mchezo wake wa kwanza aliweza kupata ushindi dhidi ya Polisi Tanzania na mchezo wa pili dhidi ya Coastal Union Tanga kikosi cha Simba kimeweza kutoa sare ya 0-0. Lakini ukiangalia wachezaji kama Erasto Edward Nyoni aliweza kuingilia majukumu ya kocha na kwenda kumpa ushauri, bwana fanya sabu, mtoa Mohamed Hussein Tshabalala kisha ingie Kagere, na ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo kwa upande mwingine inavyosemekana kwamba kocha basi hatakiwi kuingilia majukumu. Kama kwa upande mwingine kocha aliweza kumruhusu mchezaji Erasto Edward Nyoni kumwingilia basi fresh, lakini kama akumruhusu basi kocha anatakiwa ndiye mwamuzi wa kila kitu, kwa sababu pale timu inapopata matokeo mabovu yeye ndiye atakayelaumiwa. Sasa ifahamike Simba Sports Club kwa sasa wanakwenda kumdondosha kocha wa Kibrazili, ambapo kocha huyu ni moja ya makocha ambao ni bora kwa sasa ulimwenguni, kwa sababu ukiangalia wa Brazil wanapenda kucheza samba football, ni moja mpira bora sana ambao tunawashuhudia hata kina Neymar wanaocheza kule katika nchi ya Ufaransa. Kwa hiyo ifahamike kocha anayefahamika kwa jina la Leonardo Neiva ameweza kutuma CV zake kwa ajili ya kukifundisha kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, na Simba wanamwangalia kwa jicho la tatu kocha huyu, kwa sababu ukiangalia tayari alishakuja nchini Tanzania mwaka 2014 akakaa kwa mwaka mmoja mpaka 2015 akiwa kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo kipindi hiko kikosi cha Yanga kilikuwa kikinolewa na Mecky Maxime, na kwa upande mwingine kocha huyu anaofahamika kwa jina Leonardo Neiva alikuwa kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga. Kwa upande mwingine ameweza kutuma CV zake kwa ajili ya kukinoa kikosi cha Simba Sports Club. Anaamini Simba hii anayoiona wachezaji ambao ameweza kusajiliwa basi ataifikisha mbali zaidi. Kwa sasa anakinoa kisiwa cha St Kitts and Nevis, ambapo kisiwa hiki kipo katika bara la Amerika Kusini. Akiwa ana umri wa miaka 43, basi kocha huyu wa Kibrazili ifahamike aliwahi kuichezea timu ya taifa ya Brazil na alikuwa akicheza midfield ama kiungo mchezeshaji. Kwa upande mwingine ifahamike kwa sasa ameweza kutuma maombi yake kwa ajili ya kukinoa kikosi cha Simba Sports Club, na alizaliwa huko Rio de Janeiro, State of Rio de Janeiro nchini Brazil, na kwa sasa kocha huyu anakinoa kikosi cha timu ya taifa kama tulivyokuambia hapo awali ya St Kitts and Nevis, ambapo kisiwa hiki kinapatikana katika bara la Amerika Kusini, na walishai kukifundisha klabu ya soka ya Yanga kwa mwaka mmoja msimu wa mwaka 2014 mpaka 15 akiwa kama kocha msaidizi chini ya kocha Mecky Maxime. Na kwa upande mwingine ya Simba Sports Club kwa sasa wanamtazama kwa jicho la tatu kocha huyu, kwa sababu wanaamini kwamba huenda ashalizoea soka la kibongo na huenda akafanya vizuri, kwa sababu ukiangalia ni moja ya makocha bora kwa sasa na nchi ambayo anaifundisha ukiangalia ameweza kucheza michezo sita, ameshinda mitatu, akifungwa mitatu. Kwa ukiangalia ni kocha ambaye kwa upande mwingine ana uwezo mkubwa. Kwa upande wake Hivi anaamini Simba kwa wachezaji waliokuwepo ataifanyia vizuri na ataweza kuipa makombe ambayo Simba wanayataka, kwa sababu ukiangalia kocha huyu atakuja na plani, atakuja na mbinu za kuisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanya vizuri zaidi katika ligi ya mabingwa msimu unaokuja, na akiamini kwamba ataweza kutwaa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Ukiangalia kwa sasa Simba wapo katika mchakato wa kumtangaza kocha mpya, na kusemekana kwamba si mwingine atakuwa Leonardo Neiva kutokea katika nchi ya Brazil. Bwana, hebu dondosha maoni yako kama uliweza kufanikiwa kumtazama kocha Leonardo Neiva akiwa na kikosi cha timu ya soka Yanga mnamo 2014 2015. Tuambie kwa upande wako, je, atafaa kukinoa kikosi cha Simba? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.